Mambo vipi?
Poa.
Karibu makao makuu yenyewe ya EBM.
Nashukuru. Nashukuru.
Unaweza kujitambulisha ni nani kwa watu ambao wanakuona kwa mara ya kwanza? Lakini najua watu wameshakuona mara nyingi sana kwenye video nyingi sana, especially kwenye social media, lakini wengine wanaweza kujui jina lako.
Sawa. Kwa majina ya NIDA, naitwa Veronica Merad Gadson.
Eh,
Jina la kisanaa, majina la kutafutia riziki, VEROYVERA. Kote Instagram, YouTube, wapi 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 ni VEROYVERA.
okay. Hilo nickname, hilo jina la VEROYVERA limetokana na nini? Jina lako tu VEROYVERA limetoka wapi sasa?
Wow, good question. VEROYVERA first time ilitokana na kukaa tu, yani nilikaa chumbani kipindi hicho ndo najitafuta ile na mimi nataka jina fulani la kwenda nalo mjini, nitafute jina gani.
Mm.
Nilivyokuwa shule nilijipaga nickname, nilikuwa najiita Velacious baada ya Veronica.
Mm.
Jina langu kamili ni Veronica. Kwa hiyo kuna watu wakawa wananiita Vero, kuna watu wakawa wananiita Vera, hawaliiti lile Veracious full, wananiita tu Vero.
Yeah.
Sasa nikasema kuna hao ambao wananiita Vero na kuna hao wanaoniita Vera. Na wa connect vipi?
Kwa kwamba
Nikawa nimekaa ndani na nikaanza nikasema Vera Vero au Vela Veroi. Kana nikasema Vero Veloi. Ile y ni kama tu kiunganishi swag, yani kwenye kulitamka ukisema Vero Vera halinogi, hali sound great, lakini ukisema VEROYVERA yani lina kitu, yeah, ndo nikapata hilo VEROYVERA.
yeah. Yeah. Okay. Okay. Na unafanya usanii wa namna gani?
Mimi nafanya usanii wote. Like ukinipa script za seriousness na kanyaga, ukinipa kushuti huzuni, I mean comedy au kuchangamka nao naweza.
Mm.
Japo mimi wananiitaga tu comedian, lakini mimi sio comedian kwa sababu sijabezi sana na comedy. Mimi sijui kumchekesha mtu, ila nafanya kazi na watu wanaochekesha watu. Kwa hiyo
Kwa sababu recently umefanya feature na comedian wengi na kuna watu wengine wanaamini kwamba ni Vero comedian.
yes. Hapana, mimi sio comedian, ila nafanya kazi na watu wa comedian, ndo maana na wananitake hivyo.
Yeah. Okay.
Yeah.
Haya. Umeweza kuigiza kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa ni miaka 2019 nilianza.
Mm.
19 mpaka leo ni miaka mingapi?
5.
5 ya.
Yeah.
Nilianza 2019 mwezi wa 9.
Haya, ulivyoanza mpaka kutoka ile kusema kwamba nimetoka sasa hivi hapa kwamba nafuu, ilichukua muda gani? Maana kuna mtu mwingine anataka mimi nataka niwe kama wewe, afu anataka ashuti video mbili kwa simu afike kama level yako. Wewe ilichukua muda gani?
Kwanza kufika level anaweza kufika. Siku hizi mitandao imewafavor sana watu. Mtu anaweza kufanya kitu kimoja tu cha kijinga ama cha kawaida tu ikawa ndo safari yake.
Mm. Atokee huko huko.
Tofauti na waigizaji wetu wa zamani, umeona hata kina Kingwendu wale, kina Bambo wamehaso sana, and hata maisha yao ni ya kawaida kwa sababu enzi hizo mitandao haikuwapeleka, ilikuwa wanategemea TV wapeleke kazi zao.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Lakini sisi sasa hivi hatutegemei kumpelekea mtu kazi.
Yeah.
Mimi nitashoot, sina simu yangu, mradi simu yangu tu iwe na quality kali niweze kushoot, hata kama sio yangu nitaazima.
Yeah. Yeah.
Hivyo nirudi kwenye swali lako kwamba lilichukua muda gani. Mimi nafuu nilianza kuiona 2021, 2021 ndo kidogo nikaanza kusema alhamdulillah at least. 2022 pale ndo ikachanganya kipindi hicho na shoot na Bigi ndo na yeye ana spirit ile. 2023 nikaja kidogo kama nika delay mpaka kuna watu wakaniambia wewe unafanya sanaa kama kitu cha ziada tu, wewe kwani matajiri. Nikamwambia okay sawa. Ila 2021 ndo alhamdulillah vitu nikaanza kuviona.
Na katika kufanya acting, msanii gani mkubwa ulifanyia collaboration?
Mkubwa
Yeah. Yaani featuring ya kwanza mkubwa.
nilifanya na kipindi hicho Jaymondi wa Moto kwa hawa comedian.
Mm.
Jaymondi nimefanya naye
Ambaye sasa hivi ka staff mama nani sasa hivi kwenye mziki.
yes, kwenye dancing.
Yeah.
Jaymondi nilifanya na Idris Sultan. Kuna kazi nilifanya naye siku kwanza nakutana naye nilishtuka ya. Ndo hao nilifanya nao.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi wewe kazi kubwa mna produce na kuweka kwenye social media zenu, yani Instagram wapi? Je, bado mnapeleka kwenye TV kama TV au hiyo hautegemei sana kwa wewe kama wewe?
Mimi sijawahi kupeleka kazi yangu yoyote ile kwenye TV, ila nimeshawahi kufanya kazi na watu ambao wanapeleka kwenye TV.
Mm.
Ya, ila mi kazi zangu ni kwenye hizi digital platform nyingine ambazo yani ni mimi na bando langu na upload, nimemaliza.
Haya. How do you get paid? How do you make money? Kwa sababu ni kwamba tunasema kwamba yes, social media zinasaidia, social media zinalipa, lakini we kama unafanya sanaa na unategemea kupata kipato chako kupitia yapo, je, unalipwaje? Sio lazima useme unalipwa kiasi gani, lakini nazungumzia tu kwamba je, ni kwamba unalipwa kutokana na watu wanaenda kuview, unalipwa kwamba na sponsors, unalipwa na nani? How do you get paid?
Okay, kwanza mimi na mitandao mikuu mitatu ambayo naweza kusema inanilipa na ninaitegemea. Wa kwanza ni Instagram. How unalipwa na Instagram? Instagram silipi kwa kuposti, ila nalipwa, let's say nikifanya kazi ikienda. Unajua ile account ikiwa reached, ile watu unaona pale labda inasoma milioni 1, milioni 2, watu wanapata ile kukuona. Kukuona mtu atakupigia, "Vero, na tangazo langu labda la duka, nataka unifanyie tangazo," ndio utakapomwambia mtu labda okay, mimi hapa ni kiasi fulani nifanye tangazo lako moja tu au mawili, ila ni kiasi fulani cha pesa. Huo wa kwanza. Japo huo sio sana sasa hivi. Mtandao wa pili ni TikTok. Naweza nikaingia live ile napiga story na watu, kuna watu wanatuma gift pale, zile gift ni pesa. Mimi sipendi kuwa mchoyo wa fadhila. And mtandao wa
Mimi mwenyewe sijui mambo ya Twitter, TikTok, nienda live sasa unkupa lion, sijui unkupa nini, mimi sielewi ndio lion hiyo. Ni kweli ya.
Yes. Mtandao wa tatu ambao ni mkubwa kabisa kwangu ni YouTube. YouTube ndo kama baba, YouTube ndo kama naweza kusema ndo kama TV ambayo labda au CD zamani tulizokuwa tunatumia. Like sasa hivi ukitaka kazi yangu labda ya uigizaji full ambayo ya muda mrefu yani unione nimeapia sehemu nyingi, nenda YouTube. YouTube nitalipwa kutokana na viewers hivyo.
Okay.
Yeah.
Mtu anayeanza sasa hivi ukimwambia hivi vitu vitatu usije ukavifanya, ni makosa ambayo wewe uliyafanya, una wish ungejua vitu mapema ukaviepuka hivyo vitu vitatu, labda ungefanikiwa kwa zaidi au kwa haraka zaidi, au ungekusaidia wewe kufika katika level fulani ambayo unataka kuelekea. Lakini kuna hivi vitu vitatu au vitatu au vitano wale utakavyoviona, unatamani kwamba mtu avijue mapema kuingia katika industry ya sanaa kama ya kwako.
Cha kwanza asifikirie sanaa ni kazi rahisi. Yani akasema tu sikushuti tu, nenda nitasimama. No. Watu wanataka sasa hivi watu wana upeo. Wanataka vitu yani ehe.
Sio zamani unaona chupa ya Coca-Cola funika maji, alafu unazunguka na kunywa asili, kumbe ni maji ya kwenye chupa ya Coca-Cola.
No. Ehe. Sasa hivi watu wanataka vitu creativity, yani create kitu, tuliza akili. Sisi tulifanyaga yani forever, watu wakatuzoea. Kwa hiyo mtu hata sasa hivi unapata tabu sometimes kumshawishi mtu, kaangalia hiki kitu ni very serious. Si zile zile katuni zenu. Umeona? Kwa kama unaingia huku unasema yes. Kama ni comedy fanya comedy kweli. Usije tu bra bra una blush, no. Pia usiwe mvivu. Mimi nilikuwa kuna kipindi ndio maana nasema 2023 kama nilikuwa down hela. Bana sifanyi. Yaani hivyo kwa mawili matatu ehe na relax.
Ukipata matangazo mawili siku unaona.
Lakini dunia ina watu wengi sana na kila mtu mimi naamini ni star. Kwa sababu kila mtu anaweza akabutuka tu na kufanya kitu na kikampeleka. Kila mtu ni star.
Yeah.
So ili yani uendelee kustick, fanya kazi, usiwe mvivu. Na hisi hivyo vilivyo vinatosha vingine. Hata mimi kama mwalimu wa chuo nakupa asilimia 25 75 utajitafutia.
Speaking of chuo, wewe hujasomea masuala ya comedy au masuala ya acting, wewe by profession umesomea uandishi wa habari.
Yeah. Naam.
Sasa ulihama vipi kutoka kwenye uandishi wa habari kuingia kwenye entertainment, especially acting?
Okay.
Yeah.
Cha kwanza kabisa, story ambayo mimi natamani watu wengi waijue kuhusu mimi na kwenda kusomea habari. Mimi nilipomaliza shule nilipangiwa kusomea uuguzi. Lakini mimi nikakaa nikacalculate mimi uuguzi siuwezi. Kwa nini? Kwa sababu nina huruma sana, sijui au nina afu nina hasira. Yaani sijui unanielewa, yaani nina huruma afu nina hasira. Kwa mgonjwa ukinichanganya, naweza nikakuwasha makofi. So nikajikuta huku si kwangu. Na kipindi nakuwa nilikuwa namwambia babangu, baba, ipo siku utaniona nimesimama nimekaa pale kwenye TV nasema ni mimi Veronica Merad wa
Wa ITV. Kama nani yule nani Maratu?
ITV. Yes, nilikuwa namwambia baba like nitakaa nitasema ni mimi Veronica Merad wa ITV.
George Maratu wa ITV.
Baba ananiambia kazi gani hiyo bwana? Sijui nini. Babangu alikuwa anaamini sana kwenye sheria. Nikamwambia sheria za nini? Naweza mimi siwezi kumcommand mtu.
Wese Tundu Lissu.
Yes, siwezi kumcommand mtu. Mimi niliingia kwenye usanii kabla ya kwenda kusomea habari. Nilivyokutana na bosi wangu Chesco, akaona akaniambia yes.
Bigi mwenyewe.
Na Nilianza uandishi, ambao uandishi huo sio wa kusomea, wa kujifoji.
Yeah.
Nina maiki na nina bosi ambaye ana kamera. Tunaenda tunamshuti mtu tu. Sasa hiyo siku sasa tulikuwa tunadili, tunataka tudili na kuhoji comedian tu. Ndio watu ambao tulikuwa tunataka tuwe tunawahoji. Comedian na waimba singeli over. Ndio watu tulikuwa tunawaangalia. Kwa hiyo ikafika siku ya kumhoji Chesco. Ndio nikawa namhoji. Sasa the way nilivyokuwa namhoji na vile navyo, yani ni akaniuliza, wewe umesoma hiki kitu? Nikamwambia no. Mbona una confidence hivyo? Nikamwambia ni Mungu mwenyewe. Akaniambia naomba basi nisaidie clip yangu moja. Ndio nikashoot clip ya kwanza hiyo. Chesco ananiomba namba, nimemwandikia namba 8. Namba ya mwisho, mbili za mwisho zile. Namba za actual namba za simu si 10. Zile mbili za mwisho nikamtolea hesabu, like yani mathematics. Nikampa swali. Hilo swali akipata jibu sahihi ndo namba zangu za mwisho.
Ndio namba za mwisho.
Ndo clip ya kwanza nafanya na Chesco. Ile clip ilipendwa sana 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 sana. Ndo safari ikaendelea. Nikajikuta nikaama kwenye utangazaji, nikapiga break kidogo. Nikasema mpaka kuigiza kuna raha ile watu nimekuona nimekuona, lakini nikaanza kwenye utangazaji sawa, nijawahi kunipigia simu.
Yeah. Bado.
Lakini nimefanya tu moja, watu simu zimekuwa nyingi, nimekuona hii jamani hadi raha unaweza. Hivyo ndo safari yangu ikaanzia hapo. Nikasoma, nikafanya fanya hiyo kazi 2021 ndo alhamdulillah nilipataga deal hilo. Hilo deal ndo nikaenda kujilipia ada Dar es Salaam School of Journalism, ndo nikasoma.
Okay.
Hivyo nikawa naendelea kufanya kazi na nini, nikamaliza hiyo elimu yangu ya diploma, nikatulia.
Kwenye kumzungumzia Chesco aka Biggie, ni kwamba mmefanya clip nyingi sana, sijajua ni mia ngapi au elfu ngapi mpaka sasa hivi.
Yes. Yeah.
Unaona? So far wewe katika industry unamchukuliaje, ukizingatia ni mtu ambaye amekusaidia kuingia katika hiyo industry, lakini naamini ni vile vile kama mentor wako kwa bwana, hapa speed ni hii hapa kufanya vitu vya namna ile pale, under his wing, ile mentorship yake na kila kitu.
Yes.
Wewe unachukuliaje leadership yake na mnavyoendelea na industry ya wewe yeye anavyopeleka, how does it go kwa ujumla?
Mimi namchukulia kama father. Yule ni baba yangu. Yani ile yes, cause kila nimeshafanya interview mbalimbali namuongelea Chesco, naendelea kumuongelea Chesco. Ni mtu ambaye alinichukua wakati ambao sifai, hakuna anayenijua, na akanipeleka mjini na akawa hakunidhulumu. Unajua zile akipata 100 ananipa, 200 ananipa, unajua zile.
Yeah.
Kwa hiyo yule mimi namchukulia kama baba, kiongozi na mwalimu, kwa sababu kuna kipindi alikuwa ananifundisha hapo, cheza hivi. Unajua yeye ndo alinifundisha, ndo watu wakaniona. Kwa hiyo ni kiongozi mzuri.
Sasa hivi kuna baadhi ya video wewe ndio unaanza Mose Iyobo.
Yeah.
Like, do you enjoy sometimes kuwa behind the camera kama kudirect hiyo aspect? Kwa sababu mara kwa mara tunakuona kwenye front, lakini vile vile sasa hivi kuna baadhi ya clip unaonekanika au unakuwa behind the camera. Which one do you like more, kuwa kwenye kioo kule au sasa hivi uko comfortable vile vile kuwepo kudirect scene na mambo mengineyo pale?
Okay. Mimi napenda, mi hafu kitu kingine nachokipenda sana, napenda kuona mwenzangu anafanya nini. Mfano, kanisani kwetu. Kanisani kwetu wananiambiaga una sauti Vero, kwani usiimbe kwaya? Naambiaga mimi napenda kuhudumiwa. Yaani kuna mtu akiimba mimi nabarikiwa. Yaani napenda kusikia. Kwa najikuta nabarikiwa zaidi. Kwa napenda nyinyi mfanye. Kuna muda naweza kumwambia mamangu naenda kazini. Nikirudi nyumbani nauliza mama, mbona sijakuona? Mbona hiyo clip sivioni siku hizi sikuoni, na unaniambia unaendaga unaenda kazini, unaendaga wapi? Niambia mama, mimi nakuwa nyuma hata ya kamera ni kazini. Mimi kuna mabinti ambao let's say mabinti hata vijana wananifuata, Davelo hapa nataka kuigiza, sawa, igizeni. Ila unakuta binti unamuelekeza, fanya hivi, fanya hivi. Hapo umecheza vibaya. Hebu cheza hivi. Umeona, niangalie mimi, cheza kama mimi. Hapo inabidi uwe serious hivyo. Kwa hiyo napenda. Mimi napenda kuhudumiwa.
Okay.
Yeah.
Kwenye fanya featuring na watu wengi hasa comedian, unaona kuna any particular, kwa sababu sasa hivi moja ya clip ambazo ni za, sijui niseme ni normal clip au ni comedian, ni za comedy per se, ni mama mjamzito ambao umeanzisha timbwili moja matata, unaona mpaka wanajuta ile familia, unaona.
Kwa kwamba unapenda kuact kama series za namna ile pale au unapenda kuact more pure comedy kama comedy sasa hivi, yani hiyo hapo.
Yeah. Napenda tu ku act vile. Yani yes. Afu, lakini pia mimi sina upande, yani kwamba eti niseme labda comedy comedy na mimi au niseme serious serious na mimi. Nilikuwa nasema mimi namshukuru Mungu nina talanta. Iko kitu sikukisomea, sikuwahi kwenda Kaole nikapewa darasa, lakini nikikutana na mtu akinielekeza kitu naelekezeka. Yaani nakubali kuwa mwingi wa kusikiliza kwamba okay, hapo umekosea, sawa. Nifanyeje? Nafanya. Kwa vyovyote itakavyokuja napenda.
Okay.
Yes.
In the next 5 years unataka ufike wapi katika fani yako unaoifanya sasa hivi? Yani hiyo ndio goal. Hata usipoenda too specific, lakini miaka 5 vision yako ni ipi katika sanaa yako?
Cha kwanza natamani, nataka yani malengo yangu ni ile mtu akikaa aseme Vero mbona hujapandisha video? Yani awe na shauku ya kutaka kuangalia kazi mpya. Yes, hicho ndio kitu nakitaka, kwa sababu japo hicho saizi sina, kwa sababu na muda nimekuwa down, sijafanya kazi. Kwa kama mtu yani wamenisahau, kwa nataka baada ya miaka hiyo ile mtu awe na shauku. Kama kuna kipindi watu walikuwa wanafuatilia tamthilia ya Kihindi inaitwa Nagin. Mtu alikuwa yupo lazi atoe 500 saa 12 watu mtoto kashaoga anataka aiangalie Nagini. Yani hivyo, kwa nataka hivyo.
Okay. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Asili yangu Kigoma.
Kwa wachawi wa Kigoma.
Naam.
Mbona upendi kuact za Kiha kama Kiha kwenye nani? Sijaona hizo clip nyingi.
Nilifanyaga tu moja, nilitumia accent hiyo, wanasema niliongea bana, ekaye, yani nilikuwa naongea humo.
Yeah. Yeah.
Lakini pia kwa nini sifanyi sana? Kwa sababu sijai master vizuri. Mimi ni Muha Mbongo. Nimeishi sana, nimezaliwa Dar es Salaam, nimekulia Dar es Salaam, bibi yangu, babu yangu wameishi Dar es Salaam, wamezikwa Dar es Salaam. Kwa hiyo nina vitu tu kidogo kidogo ambavyo nimeiba. Like ukiongea Kiha nakusikia. Ila sitoweza kukujibu direct kwa Kiha, nitakujibu kwa Kiswahili. Kwa hiyo ndo maana hivyo sijaidili nayo sana hiyo, japo naweza siku nikipata director mzuri akanipa udambu
Yeah. Ngoja ni direct, mimi mwenyewe ndio Muha original sasa. Yeah. Aya, katika safari ya kuendelea kufanya hiyo acting na makuzi yaliyoko pale, kwenu mko wangapi kwanza? Na je, kuna mwingine ambaye labda mdogo au mkubwa wako ambaye ameingia katika hiyo sanaa ya uigizaji?
Kwetu tuko 6 na ikiwa mimi ndo wa kwanza, nina vidume vitatu na wakike, vidume vinne na sisi wa kike tuko wawili. Kwenye hii career yangu actually sijaona kwa ndugu yangu, japo mdogo wangu wa kike huwaga anageza, unakuta anapenda kuongea mwenyewe, kuchezesha. Yani anajiongelesha, yani anakuwa busy mara hivyo, yani ana hizo activities. Japo sitamani sana aje huko.
Kwa nini?
Afanye tu vitu vingine.
Umesha kuact scene ngapi za kichawi?
Moja.
Na walikuchagua kwa sababu unatokea Kigoma au kwa sababu gani?
Ni aliyepewa aigize alishindwa kuigiza. Yani alikuwa hafanyi kama ilivyotakiwa kufanya. Nikamwambia hebu nipeni.
Hebu nipishe mimi hii nataka mmalize muondoke.
Afu ilikuwa ni usiku sana, yani muda umeshaenda. Niondoke kwa sababu nilikuwa sijacheza, nilikuwa nyuma ya kamera. Kwa movie imechezwa, mchezo umefika hapo. Yaani ilikuwa inahusu mchawi mkuu. Hawajawahi watu kumuona huyo mchawi mkuu. Sasa kila akicheza, sababu ilikuwa ni mida saa 6 inaenda saa 7. Kila akicheza anakosea, afu nimeshachoka. Nikamwambia naombeni na mavazi.
Sema mimi hii ni asili.
Yeah, nikamwambia naombeni na mavazi. Nikavalia njuga mwenyewe nika take one tu, ya pili tukamaliza.
Okay.
Yeah. Lakini pia sio character nayoipenda.
Unakumbuka yule bibi yule nani wa Kaole yule hivi si nani ambaye Mwende movie zote yani lazima si mchawi yani.
Bimwenda.
Mpaka tu kwenye maisha ya kawaida mtu anamuogopa huyu bibi yule, angalia huyu anza kanipiga ndumba huyu.
Wanaume.
Lakini ndio ni mtu mstaarabu, lakini sababu ile character amecheza sana mpaka imekuja katika mazingira ile pale.
Yeah. Yeah.
Top 10 comedian kwa Tanzania ni kina nani na nani na nani? Either wewe wanawake wanaume, lakini wewe kwa bwana ndio top 10 wangu hao.
Wote ni wazuri.
Sijakataa.
Timu zote ni nzuri, lakini kombe la dunia anachukua timu moja ndio anachukua kombe la dunia. Haimaanishi kwamba ndio the best, lakini kwamba kwako ukiwapanga.
Okay. Mimi namba 1 kwa sasa hivi naomba nimweke Steve Mweusi.
Hapo sijaangalia video zake nyingi hizi za karibuni hivi karibuni.
Ana spirit.
Kwa ukimweka Steve Mweusi unamweka na kale kadogo kale kadogo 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 nani?
Steve ataingia na Ndaro.
Eh.
Yes. Namba 2 Mr. Mwanya.
Yeah.
Namba 3 TX Dura na Chadi hawa wako lit. Namba 4 Mr. Black. Namba 5 Ndaro nimemweka na Steve. Siku nakuwaga na ile namba 2 imegonga, namba 1 imegonga, hii nafasi imeshikwa na watu watano.
Ndio hiyo.
Okay, Ndaro nishamweka kule, okay. Anakuja nani mwingine? Comedian. Nani? Namba 4 tushasema, namba 5. Namba 5 nimweke nani Mungu wangu?
Shafi.
Yes, Shafi. Yeah, my G. Shafi, yes, namba 5. Namba 6. Wako wengi. Kuna huyu
Umeshakuwa china Nanga.
Jesus. Namba 5 Nanga. Namba 5 Nanga, Shafi anarudi namba 6. Panga pangua hiyo. Alafu then kuna Wakusmata.
Eh.
Yes. Yani au hii yote hii Nanga ni timu yake kwa sababu hawa ni timu.
Mpaka kuko Nanga, Shafi, Wakusmata, nani, Uncle Musa, nani kuna kundi lao yani.
Ni kama P Square, Kevo. Hawa tuwaweke wote namba 5.
Yeah.
Wasanii wa kike hatuna, walikuwa kina Karatu hawa. Namba 6 wanakaa mwenyewe. Japo mimi sio comedian sana. Wengine wanisaidie mashabiki.
Haya, ongezeni hao waliobaki wengine hao.
Waongeze.
Yeah. Haya, katika acting mmesha kufanya kongamano la comedian tu, yaani kwamba kwa mfano kama vile kuna tamasha maalum la muziki la watu fulani, achana cheka tu unavyofanya vile, unaona kile Lulu anaenda kutembele pale, lakini ile ilikuwa imekuwa sponsored.
Mimi nimemsahau Eliudi kwenye lists.
Ndio nashangaa ambavyo
Yeah.
yule jamaa hata kabla hajaongea tayari
Eliudi hapa namba 2.
Irudi hata kabla hajaanza kuongea tayari unacheka.
Eliudi hapa namba 2, alafu mmoja atarudi namba 3. Namba 4 ndo atakuja huyo Black.
Alafu yule nani yule muha mmoja yule mfupi yule nani? Yule alitoa video ya nani? Alitoa video kama Kigoma pale watu barabara mbili afu barabara ya kwenda huko nani?
Ndutu.
Ndio ndio.
Yes. Hao Ndutu. Wapo vijana wengi wako rate.
Kuna nataka kusema kwamba mmeshafanya yani kama tamasha au nini, yani la just achana lile la nani la kwamba cheka tu unapeleka twendeni sasa hivi tuka perform, yani tamasha leo kama mnaweza kusema bwana hii ni Kili, lakini comedian Kili, unaona.
Kongamano. Hapana. Hatujawahi. Kwanza pia comedian wenyewe hawana ile umoja. Comedian wenyewe huko sasa hivi kuna masimba humo, kuna matembo, kuna machui kama kwenye muziki. Yeah.
Okay. Yeah. Mnajipanga vipi kwa sababu kuna comedian wa zamani au waigizaji wa zamani ambao walifanya kazi nzuri sana, ila ni kama vile Nokia walishindwa ile kuweka ile switch tu ya kutoka kwenye analog kwenda kwenye digital platform za social media, lakini kuja kwenda kuangalia kinaweza kina mgo mchungu bado ni ile pale. Hata kuja kuangalia mfano kama The Comedy mfano, yes, anabaki juu tena anaendelea kufanya ile pale, anaendelea kufanya nani Mpoki, lakini wale wenzao bado ni wazuri sana, lakini hawajatumia social media vizuri in their advantage.
Yeah. Okay.
Ambapo kwenye muziki kuja kuangalia, mimi nakwambia hamna vya Diamond, hakuna vya Alikiba, hamna vya nani, umepoteza na Juma Nature. Juma Nature bado ni Juma Nature yule yule, lakini kwamba hawajatumia mifumo ya kisasa vizuri.
Yeah.
Sasa nyie au wewe umeshapanga kufanya featuring na collaboration na kina nani wa old school katika clips zako au katika production zako?
Okay. Mimi kwanza natamani Senga na Pembe.
Senga sina kale nani kale kafupi kale.
Senga na Pembe. Nilitamanigi Majuto lakini ndo Mungu amefanya ya kwake. Pia Joti namtamani kufanya naye hiyo kazi. Kina Bambo Yeah, ila Senga na Pembe, yani wale ndo nawakubali to the maximum.
Mm. Ule au mzee mzima Mtanga mwenyewe.
Yes.
Okay. Kitu kingine ni kwamba umefanya kila kitu hichi kwa kutumia ni pure talent wewe kama wewe, una mpango kwenda kuisomea baadaye, kuendeleza juu zaidi, kwenda katika level kubwa zaidi, yani au ni kwamba utaendelea kutumia tu kwamba uzoefu wako huo huo kwa baadaye unataka upeleke tena na shule za kisasa? Sio unaposema shule, sio sababu ya degree, inaweza kuwa ni special certification kwa niaba ya kitu fulani, labda unaweza kwenda nchi fulani, bwana, ndani nisome kitu fulani kiweze kunisaidia katika kliki fulani.
Yeah. Yeah, ukisema kwa nchi fulani, yes, I think so. Natamani and Mungu akinipa uhai na kipato nitafanya.
Mm.
Lakini kwa hapa Tanzania nitaendelea kujifunza tu kwa hawa wakubwa ambao nikikutana nao nikishuta kinaniambia hapo fanya hivi. Yeah. Kwa sababu kuna muda unapewa script unaisoma.
Mm.
Kama kuna script moja nilipewa ilikuwa na mimi ni nesi. Na mtu amekuja kuniuliza kuhusiana na mgonjwa niliyempokea amejeruhiwa. Kwa hiyo akaniambia, mimi nikawa naicheza taratibu. Akaniambia no, wewe tayari ni daktari. Mimi nilikuwa Daktari Sara. Unatakiwa hapo inabidi uwe na katika hali, yaani kumjibu kwako uwe kwenye hali ya sharpness.
Ya.
Ehe, labda sawa, sijajua alomleta kina nani, yani nicheze hivyo. Sijajua alomleta kina nani, ila nimeambiwa kwamba ameokotwa. Ila ngoja kwanza nimtibie. Yani nitakiwa niende ehe, yani ni UBS.
Na ubisho huyo busy fulani yani.
Kwa hiyo nitaendelea kujifunza kwa wao, ila kusomea hapa no.
Okay. Haya. Tunaamini kwamba miaka kadhaa tutakuzidi kuona sasa zaidi kwenye matuzi za East Africa, za Afrika, kwenda kufanya na maybe labda na Nigeria au watu wa South Africa kwenye baadhi ya movies, sababu sasa hivi Netflix sasa hivi tunaona African actors na actresses wanaweza kuparticipate kukua katika hizo movies ambazo zinakuwa zina kwenye Netflix na mambo mengineyo.
Yeah.
Tunaamini kwamba na yule nani yule ambaye Mwingereza Idris Elba, nani yule ambaye nasikia amenunua eneo Zanzibar, anataka kuja kujenga nani kama Hollywood ya Zanzibar. Anaitwa yule ni Mwingereza black mmoja hivi, handsome kama mimi hivi.
Kelvin. Kelvin, no?
No, ni Mwingereza black, Idris Elba. Mwingereza. I mean, watu wanajua ni Marekani, ni Mwingereza by nature. Ni tall flat black.
Okay.
Amenunua ekari sijui 100 sijui 200 Zanzibar. Anataka kujenga nani movie production set ya nani kama vile za Hollywood. Kwa hopefully hiyo itasaidia kuzidisha quality itakayokuwa zaidi ya.
Yeah.
Na alisaini mkataba na Zanzibar, lakini sijui kama Rais Samia alionana naye au vipi. Ilikuwa ni issue moja, kwa news moja kubwa kubwa, akasema itaendelea. Lakini kitu kingine ni kwamba na unaona partnership kina Steve Nyerere alikuwa Korea na nini.
Yeah.
Sasa hichi kingine nataka nionyeshe kwamba kuna watu wengi sasa kuna tamthilia zimeweza kuwa ni maarufu kwa hapa Tanzania, lakini kuna changamoto kubwa zinadondoka kitu toka Uturuki au kinadondoka kitu toka Korea.
Yeah.
Ukija kulinganisha wale jamaa tayari ni mamilionea. Kwa hiyo imeandaliwa kwa production katika ile pale. Yesu akiweka Kiswahili inakuwa ni ngumu kipindi fulani kucompete na wewe ambaye bajeti yako ni dola 2000 3000 kutengeneza ile series yako, yeye anatengeneza labda milioni 1. Sasa unaonaje soko la nje naweza kutafsiri zinavyoweza kusaidia aidha kukuza wasanii, lakini vile vile kuweza kuweka changamoto katika soko la ajira au soko la watu kuendelea kupenda vya nyumbani kupambana na soko la nje. Unalizungumziaje hilo hapo, hizo tamthilia hizo kama za Kihindi, sijui za nani, za Uturuki, Korea na nyinginezo?
Hapo nahisi mwa mtu wa masoko zaidi.
Yeah.
Yeah, anaweza kudili nao. Ila pia inatupa tu changamoto.
Inasaidia kujua viwango vyao na mambo mengineyo.
Ehe, yes, inasaidia kwamba unaona hata kuna tamthilia sasa hivi zina watu wanafanya kwa ukubwa. Mtu afanye mradi ameonekana amefanya. Yeah.
Okay.
I'm
Una mpango kuja kufanya stand up comedy?
not sure. Sina uhakika. Japo naambiwaga unaweza. Mimi siaminiki kwenye miruzi.
Yeah. Jaribu kwenda na nani kwenye chakatula kina nani kina uone nani siku moja upande pale kuzomea kidogo, akili irudi.
Nakoi. Hiyo ndo mbaya. Kuzomeana.
Unaweza tu habari zenu, toka chini wewe, shuka.
Makopo.
Unasema vipi basi?
Sema Watanzania ni watu fulani wako poa sana.
Tanzania ni nchi ambayo watakunafikia tu kwa pale, lakini utasikia tu za chini.
Ya bado nani? Unaye
Hawawezi kwenda direct, labda watukane ndo utawajua sasa. Ila umeenda umepanda pale umefanya upumbavu wako, wanakuangalia tu. Ila hawadili na wewe.
wewe mpaka sasa hivi una YouTube yako.
Yes.
Mtu anataka kuja kuangalia kwenye YouTube yako au kusubscribe, anakupataje? Anaenda kwenye channel anaandika kitu gani?
Unaandika VEROYVERA, jina langu la Instagram Veroi, Vero Y, Vera TV kubwa.
Ndio kwenye nani?
Yes, YouTube. Pia link nimeiweka pale kwenye biography yangu Instagram yangu, kwamba najua Instagram akigusa tu ile link inampeleka moja kwa moja kwenye YouTube.
Na kwenye Instagram mtu unatumia username gani?
VEROYVERA underscore.
Haya. TikTok.
VEROYVERA underscore.
Kwa ni brand moja kote huko.
Yes.
Okay.
Yeah.
Haya. Mtu akitaka kufanya collaboration na wewe, mtu akitaka kuwa na tangazo, je, matangazo gani ambayo hutofanya au hutobandika kwenye peji yako? Baadhi ya matangazo. Nakupa tu mfano. Mimi ukinifuata wewe, mimi natoa tu mfano. Mimi ni mganga kienyeji, nataka unitangazie EBM hapo. Nataka niweze kukuta hadi nani kuuza dawa hadi Marekani. Ndumba ninayo hapa, mimi siwezi kutangaza kama unanipa milioni 1.
Hata mimi.
Sasa ndio kuna matangazo gani ni off limit?
Nguvu za kiume. Sijui nguvu za kiume, sijui nguvu za kike. Endeleeni tu kuumwa, mtajua wenyewe. Uganga. Sijui tiba asilia, nyota, sijui nini nini. Sio vitu vyangu. Siwezi kufanya.
Okay.
Pia matangazo si ya vifaa hivi, hizi sex toy, sijui vifaa vya ngono ngono. Siwezi fanya.
Okay. Na huwa kuna minimum gharama, yani kwamba achana zile, najua hapa tangazo linategemeana, kwa sababu kwa mfano kwa mtu mwingine anaweza bwana nataka uposti tangazo lakini wewe uongee, yani maana tutaenda kushoot kwanza, lakini mtu mwingine bwana mimi ni tangazo la picha, nakupa picha hiyo post na caption hii hapa. Tuchukue tu mfano, gharama inaanzia ngapi mpaka kubwa ngapi, inategemea na kila kesi ni tofauti.
Okay.
Bwana unasema mimi budget ya mtu tutakaa tutaongea, lakini inaanzia shilingi 50,000 mfano kwenda juu mpaka milioni 10 au milioni 50, inategemeana. Nasema hivyo kwa sababu gani? Kuna mtu mwingine anataka atangaze na wewe lakini anaogopa sana. Nikimuuliza ile swali, huyu atakuwa ni kuanzia tangazo lake kuanzia milioni 1. Lakini ukisema bwana mimi naanzia mfano 20,000 au 50,000, you give a shot kutokana na need ya yule mteja. Tutaangalia kwamba hiyo ni tangazo la mimi kutumia bando langu na nini na nini, au naruhusu mimi ni ende nije mpaka ofisini kwako ni shoot nifanye nini. Kwa hiyo gharama ya kuanzia ni kama kiasi gani na maximum budget watu wengi ni kiasi gani?
Okay. Kwanza nina ugawaji wa matangazo. Akinifuata muuza miogo mwenzangu au muuza pipi, tofauti na akinifuata mtu wa kampuni.
Yeah.
Kampuni ana hela yake, huyo huyo sitaki kumuongelea. Ila wauza pipi wenzangu hawa watafutaji wenzangu wadogo wadogo kama mimi, gharama za kawaida tu inaanzia 100,000. Sasa hapo 100,000 ndo tunaongea, nataka nikufanyieje hivyo. Lakini pia sipendelei sana kuposti picha ya kitu, yani let's say posters. Watu wa Tanzania ni wajeuri. Matangazo mengi siku hizi yanabebwa na comedy. Ukweli ujumbe unafikishwaga na nini? Masihara. Kwa watu wanapenda waone ndo wasikie. Katikati ya hiyo nini ndo watu matangazo mengi sasa hivi yanafanywa hivyo na ndo yanafuatiliwa.
Okay.
Yeah.
Kwa mtu akija na tangazo kwanza unamshauri kwanza, bwana, kutokana na unachokihitaji ukifanya hivi na hivi na hivi, lakini inaanzia gharama hiyo hapo, itaenda juu kutokana na demands.
Ehe. Yes, hapa tufanye 1 2 3, ehe. Au watafutaji wenzangu wadogo wadogo. Nyie wa makampuni tutaongea.
Sisi wadogo wadogo tunaanzia 100,000.
100,000.
Wale makampuni wale watajijua.
Tutaongea.
Kwa hiyo tukufuate kwa sisi watangaza. Yeah.
Ehe.
Okay, hamna tatizo.
Yeah.
Haya, kitu kingine ni kwamba katika hayo matangazo kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana na post tu, au kuna post combination na story, au post na post kwenye mitandao miwili. Unaona, kwa hiyo gharama na zile zinazidi kupanda juu. Mtu anasema bwana tangazo tumekubali kama 100,000, maana utapost kwenye all your platforms au ni tangazo.
Tangazo nikikwambia, tukianzia hiyo 100,000, tangazo linapostiwa sehemu moja tu, labda nikufanyie favor. Mara nyingi huwa nawapaga watu ile, hawa watafutaji kama mimi, Ndio ile nitakuwekea labda na Insta story yangu au WhatsApp. Basi.
Okay.
Ila ukitaka iende TikTok yangu sijui wapi, hapo ndo tunaanza tuna bargain upya. Na ukitaka bei, hata ukitaka tangazo lako lile bana leo linapita kwenye video zangu YouTube, ni bei nyingine hapo.
Okay.
Yeah.
Na kawaida matangazo kwamba kuna limitation kwamba mtu inabidi akufuate a month in advance, au kama bwana mimi na tangazo nataka litokee siku 2 zijazo, au tangazo lazima mtu aje kwamba aje abuku a week in advance. Kuna timeline, masharti ya namna ile pale au
Kwa nampenda mteja aliyonyooka. Kwa hiyo niambia kuna tangazo vile, okay basi ni uko sure na hilo tangazo, hebu niwekee kiasi kidogo. Nampenda sana huyo mteja ambaye naona huyu amenyooka. Lakini oh sio na sema ila okay sawa. Hata mimi sio simsumbui. Lakini mtu ananiwekea advance na muheshimu sana.
Naamini kwamba unapokea DMs nyingi sana. Naamini kwamba unapokea emails nyingi sana. Naamini kwamba sikumbuki kwenye nani yako na profile yako kuna namba ya simu ya contact kwa niaba ya collaboration au matangazo. Si una ni DM moja kwa moja uitoa.
Niliitoa. Kwa ni DM direct.
Kwa mtu kwa kipindi cha nyuma ilikuwa ni namba ya simu mtu akitaka kuja kuomba matangazo.
Anapiga.
Lakini je, watu wanakuja kwenye matangazo kweli au walikuwa wanakuja kwako kama wewe?
Alikuwa kwenye matangazo yao.
Matangazo haya wanayojua wenyewe.
Yeah.
Sasa how yeah, sa hiyo ilikuwa inakupa changamoto zipi au kwa namna gani?
Alitangaza yeye.
Kwa sababu nikija kuangalia ni kwamba unaweza kwamba kwa sababu unaposema kwamba mimi nitakuja leo nijibu message za watu kadhaa au nijibu ile hapa, wewe in your mind kwamba nipokea leo DMs 15 hapa zapata matangazo 8 mpaka 10 mfano, au kuna collaboration na mtu nikifanya naye video pamoja, labda ni msanii mwenzangu au ni kwamba ni mtu ambaye nikifanya naye video fulani, sio malipo, lakini itasaidia kwenda mbele zaidi. Lakini unaweza kujua katika DM 15 au DM 50 umepokea siku ya asubuhi, umeamka na asubuhi pale, zote mtu anakutokea wewe, unaona how unakuwa composed katika kumjibu yule mtu still in a professional way,
Yeah. Okay.
au ni kwamba mtu akigua toka nikome mbwa koko.
Mimi siwagi mkali. Nakuwa tu direct, yani nakwambia. Vero, sijui mimi nakupenda, sijui nini nini, sawa, nashukuru, hongera na umejitahidi. Sababu wengi hawawezi mtu kutoa alichokuwa nacho moyoni, lakini mimi tayari nishawaiwa, pole. Maliza. Ukiwa msumbufu na kublock. Period. Yaani nimemaliza. Yaani mimi sibishani na wewe. Pia nikiona ushatumia tu DM pale sio Vero, Chimami, mambo, hauko serious. Lakini unakuta kuna mtu ambaye yuko serious. Samahani Vero, kuna 1 2 3 inahusu hivi.
Lakini kitu kingine ni kwamba
Huyo nampa kipaumbele hata kama atanitongoza. Nimeshakutana nao wengi hao. Anakwambia Vero 1 2 3, kama anakuja na deal, ukimjibu anaingiza vya kwake.
lakini vile vile ubaya wa Tanzania wengi bado hatujajua, na hii hata shuleni havifundishi sana, kwenda unapomfuata mtu DM au kwenye Twitter au wapi, kwenda straight kuongea. Tunaanza mambo vipi, hi, unasema hi, umeamka baada, nina swali nikuulize wewe, kama umekuja mtu bwana, habari yako, mimi ni fulani bin fulani na shida 1 2 3, ili kwamba nitakuja kujibu nijibu moja kwa moja nimemaliza.
Yeah. Yes.
Sio unaanza hi, niulize swali, ndio na maswali mawili unasubiria mtu ajibu kwanza. Kwa hiyo nipotezea muda kipindi fulani. Kwa hiyo watu wengine wanapenda kuwakumbusha tu watu, bwana, unapoenda kwenye DM ya mtu, unaenda kwenye email ya mtu, go straight, bwana, mimi ni moja hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Go space.
Unaona, kulikoni kwanza. Unaweza kama mtu mwingine ana nia, ana deal nzuri, lakini ile communication ile pale inakuwa ni poor.
Yeah.
Unaweza kujikuta kwamba mtu hakupi kipaumbele katika kurespond, kwa sababu mtu anaweza ile pale.
Yeah.
Mimi naona pokea DMs, mtu anakuja bwana, amekuandika ku hi kwenye DM, alafu anakuja kwenye comment, bwana EBM ujibu nani, ujibu message zangu.
Yeah.
Sasa na click pale ndo kumwangalia sasa huyo mtu, ngoja niangalie. Unaona bwana, mbona umeandika hi? Sasa nijibu nini hapo hi? Kwamba nijibu hi hi. Kwa hiyo hiyo ni changamoto nyingine ambayo naiona ile pale.
Yeah, kabisa.
Umeshafunga ndoa sasa hivi au bado upo upo kwanza?
Sisi ndo mabachela. Hapana, nataka ndoa bado.
Bado. Kwa watu tutoe tangazo kwamba tutoe tangazo kwa watu kwamba waje kutoa sera zao, alafu tuweze kufanya uchaguzi wa nani?
Ah, wasije, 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 yeah.
Ah.
Wasije.
Sije kula pilau tu sisi.
Ya mjiandae vyuti na michango mingi.
Michango tena.
Yeah.
Tumeshachukua matangazo, ila matangazo ndio la harusi.
Michango muhimu Bongo.
Ah.
Lazima mtuchangie.
Tukija michango tunakula kwa ziada, thamani ya mchango kwa 50,000 na kula cha 100,000.
Sawa. Sawa.
Na kama ni soda, kama ni bia naongeza kama.
Utajua wewe ila mnichangie.
Haya, hamna tatizo. Kwa tutarajie mwaka huu mwakani.
Bado ndoa kusema kweli bado. Yaani nataka ni seti vitu vyangu. Mungu anisaidie vikae sawa na Mungu anajua shauku langu. Kwa vikikaa sawa sasa nikisema naingia kwenye ndoa, yaani ndoa jamani. No, naendaga kwenye semina za wamama. Ndoa inataka vitu vingi. So ndio unaingia kwenye ndoa akili bado ina ya moto, unawaza wasanii hawajashuti. Sijui yani una vitu kibao. Yeah.
Kuna msemo mmoja wa mjini unasema kwamba ni ubora kulia kwenye benzi kulikoni kulia kwenye baskeli. Wakimaanisha kwamba kuna mabinti wengine wako tayari hata kama anateseka aishi na mwanaume ambaye yuko katika level juu yenye hela kubwa na mambo mengine kulikoni huyu ambaye anaanza naye au vitu vinginevyo. Sasa mimi sikuulizi kwamba katika hizo aspect, nauliza kwamba katika aspect kwamba wewe tayari sasa hivi unafanya mambo mengi ambayo unapata hela yako, kwamba umeshajenga jina lako, umejenga nani kipato chako kupitia industry ya muziki, nani ya usanii, lakini vile vile kwamba matangazo tunaleta, kwa hiyo unaweza kaenda pale.
Sana uigizaji.
Kwa hiyo anaweza katokea mtu asema bwana, mimi nakupenda, na huyo mtu ana maisha mazuri sana, lakini maana yake inabidi ustop kufanya maigizo, kustop kufanya acting kwa ujumla wake. Je, hiyo condition unaizungumziaje?
Ashawahi kutokea huyo mtu wa hivyo.
Mm.
And nikamwambia okay, naacha kuigiza. Unanipa nafanya nini? Baada ya hapo unanipa kipi ambacho kitanifanya niingize pesa ya kwangu? Nitakuwa nakuhudumia sijui kama mimi sitaki kuwa golikipa.
Mm.
Kwamba nadakia tu tumboni na kufyatulia wewe. No, sitaki.
Mm.
Siwezi. Yaani kama ni hela zako kaa nazo, mimi nitatafuta za kwangu. Kwa hao ambao wanasema bora kulia kwenye benzi ni wavivu wa kulima.
Mm.
Wakatafuta mashamba SUA Morogoro kwa walime.
Okay.
Wavivu wa kutafuta na kufikiri. Yaani kwamba wameshajikatia tamaa, mimi bora tu. Yeah.
Okay. Mapishi.
Ndio.
Unajitamba ni mpishi mzuri, lakini tumeona baadhi ya video umepika kenge.
Sana.
Kwa mara ya kwanza umekula kenge, kilichopelekea ule kenge ni nini?
Shauku ya kutaka kujua kwenye nyama ya kenge ina utamu gani?
Na wakati mara ya kwanza kula kenge ulikuwa ni kenge.
Yaani kenge niliyemla mara tena kenge bora hata kenge nilokula huko kuendelea ni wanachunwa ngozi ile wazuri. Kenge nilomla kwanza kwenye ile video ile unamuona yule na magamba yake vile vile ndio kenge wa kwanza kumla.
Yeah. Kwa mlimkamata kama mazingira, mlimkamata mnapiga mawe nini?
Walitega.
Eh.
Na ndugu yangu mmoja yule Muha anaitwa King Puss.
Eh.
Muha mwenzangu. Yaani huyo yani kama ana madudu kichwani. Aliweka mitego akawa nasa.
Kwa kabisa na akili zako timamu, ukaenda mnamchinja au ulifanya nini?
Ndio. Walimchinja wao kwa sababu ana harufu mbaya ukiwa unamchinja ile damu yake ina shombo kali.
Mm.
Kwa wakamchinja, wakamwandaa kila kitu. Mimi nikaenda tu pale jikoni kuwa namtengeneza, nikamwekea viungo kumtengeneza vile basi.
Na ukala, ukutapika, ukufanya chochote kile pale.
Sikutapika. Yaani nilichokuwa nawaza tu nikasema msi nikatoka magamba magamba.
Mabanga kama kenge.
Ehe, hicho ndio kilinipa stress kwamba msi nikatoka magamba magamba. Kwa asubuhi nimeamka najiangalia. Niko sawa kweli. Nzinga nimetoka hata mapele yale makubwa.
Ana test kama nini?
Ah, sijaona nyama yake tamu. Kwanza yani inachambuka, yani ni kama samaki. Yaani kuna samaki gani sio anaitwa sio anachambuka hivi anaitwa sio tuna sio nini. Yaani kuna the way ile nyama yake inatoka kama penseli hivi moja moja.
Mm.
Yes. Tamu sana.
Kwa umeshakula kenge mara ngapi?
Mpaka sasa hivi sio 8.
Nyoka?
Tunakula sana. Nyoka bado. Sijabahatika. Ila ni siku nikitua China.
Eh.
Tapimende sijui yani nitakula hao wadudu wote.
Chura umeshakula?
Hapa vitu Chinese food vitu vyake expensive sana.
Kwa sasa hivi nikupeleka restaurant ya chura utakula chura?
Namla. Mimi nimekula konokono.
Konokono.
Yes. Sasa kuna vitu hatutakagi kuposti, yaani kama watu hata ile kenge nilitaka mtafaruku.
Mm.
Mtu mimi sikupigi romance. Sijui mimi siwezi kupenda mwanamke kama huyu, huyu jini sijui. Kwa hiyo kuna muda watu ambao tuishi kwenye kiki tuna avoid hivyo vitu. Kwa hiyo narudi nyuma sema ni ile tu kwa starehe zangu.
Ulimpiga konokono mwenyewe, ulienda kula restaurant?
Restaurant Zanzibar.
Kitu gani kingine cha ajabu umeshakula? Umeshakula nyani au tumbili?
Sawa, sijajua, nimekula nyama pori nyingi kwa sijui.
Eh. Chakula gani kingine cha ajabu umeshakula?
Cha ajabu.
Eh.
Ni hivyo tu, kuna au konokono na mao makenge. Nyama, mimi napenda nyama.
Yaani mimi hata nani tu hizi nini huyu ni sam nani madude gani wanakula kula nani iwe sijui kamba iwe sijui ama ndio wanauza supu ya nini sijui pweza sijui yaani madude ya ajabu ajabu yote.
Mimi Masai. Kamba. Pweza. Aya.
Ah.
Onja, utanishukuru.
Sijui lobster mwenyewe unakula utafuna kula nani scorpion. Ah, we.
Yaani mtamu, kama pweza mtamu sana.
Sema kijana kwa anataka akakurukia hapo usoni. Ah. Na vyombo tutumia kupikia bado vipo na watu wanapikia vyakula vingine.
Kwa nini nimekufa jamani? Ile samaki nimenunua mwaka gani?
Angalia magamba ameweza kutokea hapo, angalia mkono.
Hapana. Hawezi toka.
Ah we. Yaani mimi bado kwenye desert mtu unaambia bwana usipokula hii ndio risasi ya mwisho inaingia kwenye kichwa chako.
Kwa nini upigwe risasi?
Ndio yaani ndio hiyo command.
Wewe ukiwaona, imagine tu waambie hivi hasiana sumu. Kuleni na nyie nione kama hamtokufa.
Kenya kuna restaurant moja inaitwa nini nini somebody Gaucho whatever ni ya Brazil. Yenyewe inauza nyama nyingi kina mpaka nyama ya mamba, wanauza mamba na kibali cha kuuza nyama ya mamba. Sija kujaribu no.
Tamla.
Huo upuzi sifanyi huo. Vitu vya ajabu ajabu no. Yeah, no. Naweza nikaota. Kwanza subiri kwanza. Ulishakula panya.
Ah, bado.
Uje za Iringa uje nani za huko nani za huko
Ah, labda Iringa nimekula kambwa bila kujua.
uje kula nani za nani mishikaki ya nani ya panya wewe ya nani ya Lindi Mtwara huko.
Ila unajua nini? ABM iko hivi. Watu wengi tumekuwa kwa kuishi kwenye kukalilishwa kwamba tulizaliwa tukakuta kwamba baba anakula mboga hii, mboga hii, mboga hii.
Sawa. Panya.
Lakini umeona ukikachinja kambwa kapo ndani kama mbuzi. Mbwa.
Sungura mwenyewe mimi sili sungura.
Sungura ni mtamu.
Sungura ni paka kwangu.
Umeona sasa, lakini ukimchinja paka yuko kama sungura.
Kwa unakula paka.
Naweza nikala. Akitengenezwa vizuri amewekwa marinetiwa, mtamu namla. Kwa hiyo umeona ukimchinja mbwa, yani ana full details, yani details zake zote ni kama za mbuzi.
Kwa unaambia joto Iringa.
Waendelee kula. Tena wawafuge kama mifugo mingine, kama mbuzi wanavyozaliana.
Unakumbuka kipindi cha wakati wanajenga uwanja wa Taifa, mbwa zilipotea mtaani. Nyoka zile zilipotea. Zimeenda wapi? Kumbe zimeliwa.
Kwa hiyo tumeishi tu kwenye hiyo kukua, kukuta vitu fulani vinaliwa. Kuna mboga za majani nahisi hata wewe nikikwambia hili jani ni mboga unaweza usiliamini.
Mimi si mafigiri sili ama sijui nani, sijui kuna ngoja.
Mchunga,
Ngoja. Kuna mboga unaweka kwenye nani kwenye utumbo. Achana mchicha.
Chinese,
Achana
mnavu,
mnafu. Sasa mimi sikujua siku moja, tuko nimeenda pale DC pale ile baa pale. Hakuna nani, kuna nini, kuna mnafu nani, kuna wakasema kuna nani nini utumbo.
utumbo.
Na siku nimedondoka nimefika Marekani leo, kesho akasema chakula cha nataka nile. Sasa nimefika usiku. Nani ugali na utumbo na nyama utumbo. Nikaagiza sikuuliza kama kuna mboga gani ya majani mle ndani. Naweka hivi chongo, hii mmeweka nini? Ah, huo mnafu huo. Sema ondoeni. Mwe mnazungumza mnapaka vitu vya ajabu, mwe mnazungumza. Mboga za majani unaweka ni mchicha, unaweka nani spinach au Chinese. Ukiza kwa hakuna, mimi si chloroquine, mimi siumwi.
Sasa ile ni dawa.
Siji chloroquine. Ah.
Sawa.
Mambo ya ajabu no. Haya. Nikupe fursa ya kuuliza maswali. Matatu mpaka matano maximum, lakini minimum matatu.
Swali. Una mwaka ngapi kwenye ndoa?
2010 mpaka sasa hivi 2024, 14.
Ulikutana wapi na mke wako? Mke wako na mke wako ni mzungu.
Online. Maisha kule ni marahisi. Unaona unakaa kwenye meza unampata mtu. Ni kwamba ni online. Maisha unajua sasa hivi hata kwa Afrika kumpata mtu online ni inakuwa ni nafuu Kulikoni kukutana na mtu, sababu kuna mtu mwingine kwamba zamani kwa kwamba mpaka mtu anaenda sokoni, anajua saa ngapi anaenda sokoni. Sasa hivi ratiba zimebadilika, mtu anaweza akaamua kukaa nyumbani, anao chakula cha siku 5 cha wiki nini, mtu yuko busy na ratiba zake.
Mm.
Na huwa anaambia watu haijalishi ukutana na mtu wapi.
Mm.
Point kwamba kuna watu wengine ni vimeo ndio wanaingia kanisani na msikitini.
Mm.
Kwa kukutana na mtu kanisani na msikitini sio justification kwamba ana tabia nzuri.
Yeah.
Na mtu kupo online sio kwamba ana tabia mbaya. Wewe ukienda online kama ana tabia mbaya sawa. Lakini eneo la kukutana na mtu sababu, lakini baada ya pale life yenu inakuwaje?
Mm.
Yeah.
Okay. Kwenye safari hii ya kufanya hizi registration za watu za kutafuta nini green card sijui.
Green card au visa kwa ujumla
Yes. Ni changamoto gani ambazo unapitia?
zimegawanyika sehemu kubwa kama mbili tatu. Sehemu ya kwanza, kuna watu wengi bado hawajajua hizi taarifa, au ni kwamba kuna mtu mwingine umemsaidia amepata, lakini anapotoshwa na watu ambao hawajui kuhusiana na maisha ya nje ambao wenyewe hawajawahi kuyaishi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta kuna mtu mwingine anakuwa hizi stories za mtaani kule watu wanateseka, au wanapiga risasi kwa mimi si apply, kumbe sio kweli. Au unasikia tu kwamba tu bwana, huko nje ukienda tu kuna ubaguzi wa rangi, anasema kwamba tunabaguliana humu kwa humu ndani.
Mm.
Kwa kuna vitu vingi kwamba watu bado hawana ile taarifa sahihi ya vitu kufanya maamuzi. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Kitu kingine ni kwamba kama nilivyozungumza mwanzo kwamba watu wengi wana communicate na wewe, lakini anategemea kwanza ajue kwamba masaa dunia nzima tuko masaa sawa.
Mm.
Yeye akiamka saa 5 hapa nataka kwa mfano, ndio maana mimi namba yangu iko kwa watu wachache sana. Sababu zamani namba yangu inafahamika, mtu anaamka saa anakupigia simu sababu ni saa 5 asubuhi hapo. Kumbe anajua labda ni saa 8 usiku au saa 10 usiku.
Mm.
Hajui hayo mambo. Lakini mbaya zaidi ni kwamba hata kama mtu akiwa na ile pale, ile mtu akituma message afa analaumu mjibu, wengi wao wanaanza hi. Mimi na wewe tuko tofauti masaa 8. Naamka naambia hi. How can I help you? Anakuuliza kwamba nina swali, can I ask a question? Unajua sisi masaa mengine mangapi? Ndio. Kwa hiyo unakuwa ni waste of time. Kwa bado sio ubaya ni kwamba Tanzania au Afrika wengi ni polite.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kwamba anaanza ile kwanza sio niko rude mwenyewe nimsalimie mtu.
Mm.
Personally I don't care about salamu yako, nisalimie ni vizuri. Mimi njoo kwangu bwana, mimi ni fulani bin fulani na shida 1 2 3, sifa zangu ni hizi na hizi na hizi. Please advise. I go straight, nimemalizana na pale.
Okay.
Ila mtu kwamba haya hoja kulaumu ya mjibu mtu, tutafutana ukorofi katika mazingira yale pale. Na changamoto nyingine ambayo tunakutana nayo ni kwamba watu wengi bado ni kwamba hawajui jinsi ya kutumia resources zao. Resources nyingi wanazozitumia, na wanasema kwamba resources wanasema mtu amechukua hela yake amenunua bando anaenda kutumia kwenye udaku zaidi, kwenye entertainment zaidi.
Mm.
Lakini huyo mtu huyo anatafuta labda shule, huyo mtu anatafuta makazi nje. Kwa sababu zile information, kwa akija kwangu nimeandaa ile video tayari. Au ameangalia unaweza kunisummarizeia unamaanisha nini? Video yenyewe dakika 5. Yaani mimi niandae muda wangu, ninunue kamera, nifanye kila kitu fulani nikusummarizie tena. Kwa hiyo kuna mtu bado watu wengine, lakini huyo mtu Mange apost kitu, hataji Mange asummarize. Atatoka pale ile screenshot ataenda kumtafuta huyo Diamond kwenye page ya Diamond. Atatoka pale page sio, ataenda kufanya research yeye mwenyewe, utafikia ameagizwa. Lakini wewe ukipost kitu fulani, bwana, kuna fursa fulani. Hebu summarize unamaanisha nini?
Mm.
Kwa nini unatumia dakika 10 zote kuongea hicho kitu? Si ni kama dakika 2 tu. Lakini iwe ni voice note ya mtu fulani ya miliki iko kwenye mtandao, huyo mtu atakapa kama ni dakika 40 ataisikiliza yote.
Mm.
Lakini in the end what are you going to gain? Hamna kitu kingine.
Okay. Ukiambiwa leo, kwa sababu unadili na kutusajilisha hizo green card, visa na kila kitu, it means unataka tuende Marekani.
Yeah.
Je, unatamani Watanzania wote tuwe Marekani?
Natamani watu wengi waende ughaibuni, hata kama ni kutembea, kwa sababu unavyokwenda sehemu nyingine unajifunza.
Mm. Mm.
Nyerere na uwezo wake wote na vitu vyote vile pale, miongoni mwa vitu Nyerere alisoma nje. Na ndio maana ukiangalia viongozi wote wa Afrika wale wa zamani walisoma nje.
Mm.
Kwa na tunaamini wengi walikuwa ni wazuri sana.
Mm.
Ukija kuangalia kuna ukisafiri kwenda nje kuna vitu unajifunza. Unanipata paka hapo?
Mm.
Mimi nimezaliwa Kigoma, nikikulia Kigoma, nikafia Kigoma, sijaje hata Morogoro, sijaje Dar es Salaam. Kuna vitu vingi na misi. Kwa ukisafiri ni elimu tosha.
Yeah, sure.
Nenda nchi za mbali ukajifunze, chukua mazuri yao yalete kwako. Ila uking'ang'ania tu humu ndani utakwenda nje, tunashindwa kujifunza mambo mengi zaidi.
Okay.
Kwa mfano, tuchukulie tu mfano mmoja tu, mifano michache. Tuchukue kwamba tunafahamu marehemu Ruge Mutahaba Ni one among the most genius katika maisha ya industry ya entertainment hapa. Si ndio hivyo?
Yeah.
Lakini mambo mengi aliyofanya Ruge, mengi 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 yale pale ni vitu vya kawaida ndani ya Marekani. Kwa sababu Ruge alizaliwa, alikuja Marekani. Alikuja kusoma kwa kile alikuwa anaishi, alisoma Marekani. Unaona? Kwa ile exposure ya Ruge imemsaidia kwa kiasi kikubwa mno. Ukichukua mfano Diamond au Alikiba au nani, wamesha perform nchi mbalimbali. Experience yake ni kubwa tofauti na Harmorapa. Ambao Harmorapa ni mbabe humu Bongo, hajawahi perform hata Kenya. Unaona tofauti iko pale sasa.
Why am
Kwa ukitoka nje kidogo confidence inaongezeka. Ukitoka nje kidogo unajifunza, kuna nani fulani, hii microphone hapa nakuja kuitumia, unaona inakuja kusaidia vitu vingine. Kwa sio kwamba nasimaanishi kwamba tukimbie nchi zetu, no.
No.
Hata mimi ukiamua mimi nataka kuishi permanent Marekani, ila I always remember where I'm from. Siwezi kukana nilipotoka, siwezi kuacha kusaidia watu nilipotoka. Hicho ndio kitu kikubwa.
Mm.
Ukiondoka hapo kasahau, kafuta kila kitu, utake hata communicate, uwe ni ulimbukeni sasa.
Mhm.
Kutosha kama watu waende ughaibuni wasisahau walipotoka. They have obligation either kuinvest au kutoa information, kusaidia watu wengineo ambao wanatamani wenyewe waweze kwenda huko ughaibuni. Kwa kwenda ughaibuni sio kosa.
No. Okay.
Yeah.
Sawa. Swali la kizushi. Kabla hujakutana na mzungu, ulikuwa unamdate nani?
Kabla sijaenda Marekani nilikuwa naogopa sana kule wa Tanzania.
Kwa nini?
Binafsi hiyo si by mistake, ni kwamba nilikuwa so much obsessed kwenda nje. Kwa sababu mimi niliamua kwenda nje niko darasa la 5. Kwa tangu shule ya msingi Kigoma napambana kusoma kila kitu niende nje. Kwa niliona kwamba kudate nikiwa hapa inatokea unaweza kumpenda mtu sana afu ukaona kwamba New York ndio Mwananyamala. Unaona? Kwa nilikuwa naogopa ile kwamba unaweza kuona kwamba hamna haja ya kwenda kule tayari na mke na mtoto na nini. Kwa hiyo sikutaka mapenzi yaje kuwa kikwazo cha mimi kutokwenda nje.
No.
Kwa hiyo ile kusema kudate kama mtu chuo kikuu sijui high school sikuwa na sababu ni kwamba ilikuwa ni focus. Kwa kuna watu wanasema bado bozege sijui nini. Nikasema no, I was so much determined kwamba sitaki kufanya any mistake ya kutokwenda nje. Unaona? Kwa ile palafu kitu kingine ni kwamba haitakuwa ustaarabu kwamba unajua sasa deep down nataka niende nje nifunge ndoa na nje, mtu wa nje kule, alafu mimi hapa nakudanganya kwamba mimi ndio nakuja kufunga ndoa na wewe. Najua sasa nikienda nje hii ndio imetoka.
Mm.
Kwa hiyo mtu anaweza kukuroga. Au unapita siku rudi kumbe utembea siku moja na kuchoma kisu, ametumia majambazi. Kwa hiyo ni bora uondoke clean plate kwamba hauna mtu kama umeacha.
Yeah. Kila kitu.
Unaambia mtu kwamba ukienda nje ukiwa na dola za kumwachia ndugu yako, ukiwa na apartment au ukiwa na bei za kumwachia, lakini ukiwa na mke, ukiwa na mchumba unamwachia nani? Huwezi kusema bwana niangalizie mtu fulani. No, yule ni binadamu. Yes, sikatai kwamba hapo tu ambao wanaenda katika mazingira kwamba wanaenda wenyewe, anakuja kuchukua girlfriend wake, boyfriend wake, anakuja kuchukua mume wake, mke wake. Kila mtu ana malengo yake. Mimi malengo yangu kwa niende kule, nifunge ndoa huko huko, niishi huko huko. That was me. Kwa hiyo sikutaka kuanza kudate hapa, nikienda huko alafu liwalo na liwalo. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo it was so determined ni kwamba uko kuchana damu kipindi hicho. Na ndio maana namshukuru Mungu, kama nisingeenda ughaibuni ningekufa kwa stress. Kwa sababu nilikuwa ni kwamba kuniambia chochote kile pale.
No.
Yeah.
Yangu ni hayo tu.
Mimi nashukuru sana, nashukuru kwa kuchukua muda wako kwa kuja hapa. Na tunaamini kwamba tutafanya collaboration zaidi. Tutaleta matangazo. Kwa sisi wafanya biashara wadogo wadogo.
Hilo ndo la muhimu.
Sio wafanya biashara wadogo wadogo. Yeah, tutaleta na matangazo taratibu, tuamini kwamba watu wengine wataweza kujifunza fursa mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni kwamba tunataka kuhakikisha tu kwamba kuna collaboration nyingi na nje ya wasanii na vitu vingine, ndio maana tunafanya hizi interview. Yeah.
Yeah, thank you.
So unaona katika interview sasa kuuliza maswali ya kashfa. Si unaona jamani? Kwa hiyo ndio tunataka hizo interview za namna ile pale kwamba tunazungumzia content creation isiwe kukandamizana.
Mm.
Kwa kuanza hapa maswali ambayo ni kashfa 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 kashfa.
Mm.
No, sio kitu kama cha namna hiyo hapo.
Sawa, nashukuru.
Asante sana, karibu tena.
Thank you.